Na wafanyabiashara wa katika eneo la Lolgorian kule Transmara Kusini wanahesabu hasara ya mamilioni ya fedha baada ya moto kuteketeza maduka kadhaa usiku wa kuamkia leo. Kulingana na kamanda wa polisi wa eneo hilo katika eneo la Transmara Kusini, amesema kuwa maafa yote yaliyotokea ama hakuna maafa yote yaliyotokea, ila hawakuweza kuokoa bidhaa zozote ambazo zilikuwa ndani ya maduka hayo. Wafanyabiashara walioathirika wakiongozwa na William Odongo wanaomba serikali ingilie kati na iwasaidie kwa kile wanachokidai ni kutegemea biashara ili waweze kujikimu kimaisha.
Sasa mi naomba tu serikali kwa kama anaweza kutusaidia, watusaidie vile tunaweza anza kazi tena mpya. Kila kitu imechomeka, tunaanza tu foundation mpya.
Tafadhali sana atuletee fire extinguisher. Lolgorian is an upcoming town na ambapo kuna it is a cosmopolitan town na inaelekea kuwa kubwa, tungehitaji tafadhali wazima moto.
Tumepata hasara kubwa Lolgorian Town, hasara ya mkasa ya moto. Moto ililipuka saa 6 usiku, ambaye hatujajua ni nini ilisababisha, hatujui ni stima ama ni gas, na ililipuka kwa manyumba ambayo watu walikuwa wanafanya biashara wengi.
We are suspecting two things. Moja ni labda kulikuwa na defective electric fault ama kuna leakage ya gas, sababu mahali ilisababishwa, mahali moto ilianziwa ni hoteli, na kuna uwezekano kwamba area ilikuwa ime either leakage ya gas, sababu walikuwa wamewacha majiko ikiwa on.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunaingia moja kwa moja kwenye sehemu ya mazungumzo.